Hii video ni kwa ajili ya Gen Z. Haya maandamano ya D9 mliitisha wenyewe, mimi nikafanya kuyaunga mkono tu, tofauti na yale ya kwanza. Yale ya kwanza I had a very huge part to play. I think mimi ndio nilileta ile idea ya maandamano na nilipush sana, nilipush daily 24/7, niliyapush yale. Lakini haya ya pili mmekuja nayo nyinyi wenyewe na mnayapush sana nyinyi wenyewe, mimi nayasupport pale napoweza. Sasa nina wazo. Nina wazo ambalo naomba mlifikirie, alafu nyinyi mtaamua kama ni wazo zuri, sio wazo zuri, kama tulivyofanya kipindi chote cha uchaguzi. Hakuna kitu ambacho kilifanyika ambacho nimeamua mimi peke yangu au nimeamua mimi as mwenyewe. Tulikuwa tunashauriana hapa. Kuna idea nilikuwa nakuja nazo na wapeni, mnasema hizi dada Mange hapana, tunataka hivi, na mimi nawasikiliza. Kwa hiyo hata leo ni idea naitoa. Alafu nyinyi wenyewe mtaamua kwenye comments, mtaniambia ni idea mbaya au nzuri, na huko TikTok mtaamua, alafu tutafanya kile ambacho mmekiamua nyinyi. Sasa ni hivi, tarehe 9 Disemba tulichagua kwa sababu ni sikukuu ya uhuru. Tulijua kutakuwa kuna shughuli kubwa. Sasa wame cancel. Mbali na kucancel, wamesema haitakuwa siku ya kazi, kwa sababu wanataka kila mtu akae nyumbani. Kila mtu akishakaa nyumbani, nchi itakuwa kimya. Nchi itakuwa kimya. Sababu iliyofanya maandamano ya Oktoba 29 yakafanikiwa, kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo kila mtu lazima atoke nje. You feel me? Ilikuwa ni siku ambayo ililazimika nchi iwe busy. Kwa hiyo ikawa rahisi watu kutoka, you know? So I'm thinking tarehe 9 kama nchi itakuwa kimya, kila mtu akakaa ndani, I feel like kutakuwa labda kuna uzito fulani wa watu kuanza ile kutoka, you know? So mimi nilikuwa na suggest haya maandamano tuyapush mbele wiki 2, wiki 3, yafanyike siku ya Christmas. Why? Kwa sababu siku ya Christmas lazima kila mtu atoke. Serikali haiwezi kucancel Christmas. Haiwezi kucancel Christmas, haiwezi kucancel mwaka mpya. Lazima watu watoke waende makanisani, lazima watu waende kwenye sherehe, lazima watu hivi. Hawawezi kusema watu wasitoke ndani, na hata wakisema lazima watu watatoka ili waende makanisani, ili wafanye nini? Yaani lazima shughuli zifanyike tarehe 25. So mimi nilikuwa na suggest haya maandamano yawe pushed mbele wiki 2, wiki 3 mbele, yafanyike siku ya Christmas. Naona ndio mafanikio yatakuwa makubwa zaidi na kutakuwa kuna urahisi wa kila mtu kutoka siku ya Christmas. Like I said, ni suggestion, so toeni mawazo yenu kwenye comments na huko TikTok.